Asubuhi rafiki mpendwa, basi ni ukaribishe katika siku nyingine tena ambapo tunakutana katika mwendelezo wa vipindi vyetu, mwendelezo wa masomo yetu. Basi leo tunaenda kujifunza somo linalohusiana na kauli nzuri, kutoa kauli nzuri kwa wateja wako. Sasa tunavyokuwa tunazungumzia kauli kwenye biashara, mara zote huwa tunasema biashara ni kauli. Kwa nini tunasema biashara ni kauli? Kwa sababu ni yale maneno ambayo unakuwa unamtamkia mteja wako. Kwa kama biashara ni kauli, basi ni mlango wa kuingilia katika biashara yako, kwa sababu ni kuwa na kauli inabeba maneno unayomtamkia yule mteja wako. Kauli nzuri hufungua mlango wa kukuza biashara yako, kauli kuliko kauli mbaya ambayo inakuwa inafungua biashara yako. Kwa hiyo tunasema kama huna kauli nzuri, bora mambo mengine, wateja mara nyingi huwa wanashawishika na muuzaji ambaye anakuwa ana kauli nzuri. Ndani ya kauli nzuri kunakuwa na matamshi mazuri. Matamshi hayo unayomtamkia mteja ndiyo ambayo humfanya kusikilize au asiendelee kukusikiliza. Kwa maana yake mteja kama hawezi kukusikiliza, basi hautaweza kuuza. Lakini kama akiweza kukusikiliza akaweza kufurahia kutokana na ile kauli nzuri ambayo unakuwa unamtamkia, rafiki yangu mpendwa, utakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kumuuzia huyo mteja wako. Na kama hauuzi, basi biashara itakufa, kwa sababu tunasema mauzo ndiyo moyo wa biashara. Kwa kama hakuna mauzo ambayo yanafanyika, basi ile biashara haitaweza kuendelea kukua. Mara nyingi huwa napenda kusema kwamba mteja ni kama mpenzi. Mpenzi anahitaji. Sasa kama ni unajaribu mtu ambaye unataka mweke kwenye kumbukumbu, uweze kuwashinda watu wengi ambao wanakuwa wanamuinda huyo mpenzi wako, basi huna budi kuongea kauli nzuri ile wakati unamsikiliza, wakati unampokea, wakati unamhudumia, unaambia karibu sana, nimependa the way ambavyo unaongea vizuri, napenda the way ambavyo umetulia, karibu sana tukuhudumie, tafadhali tukuhudumie nini? Hii changamoto yako imeanza lini? Pole sana, usiwe na wasiwasi, umefika sehemu sahihi, basi hapa unaenda kupata jibu la changamoto ambayo huwa inakusumbua kwa muda mrefu. Hivi unasikiaje pale ambapo na umepiga simu alafu inapokelewa kwa kauli nzuri, halo, labda habari, karibu, endeleaje? Ukiaje kama ukipokea simu namna hiyo? Au wengine piga tu simu tunakwambia halo, niambie unataka nini, una shida gani, si nini nini. Inakuwa kuna namna mnaona kwamba simu yako ile ule muda ambao unakuwa umeutenga kuweza kupigia mtu yule, basi inakuwa inakudisappoint na inakuwa ni ngumu wewe kuweza kuendelea naye. Yaani sometimes mteja anahitaji kubembelezwa sana. Mteja, ukiachana na mteja kuwa kama mpenzi, mteja sometimes ni kama ndege. Ndege hawezi kutoa sehemu ambayo haina usalama kwake. Ndege ukimtingisha tu kidogo anaruka, kwa sababu anaona kama unamtishia ule usalama wake. Sasa tunapokuwa tunahudumia wateja, ni lazima tuweze kuwa na kauli nzuri, tuweze kuwasikiliza vizuri ili waweze kushawishika kuendelea kutusikiliza. Maanake kama wakitusikiliza, basi uwezekano wa kuuza utakuwa ni mkubwa. Ndio maana anasema matamshi unayoongea kwenye kauli kwa mteja wako ndiyo yanamfanya akusikilize au asiendelee kukusikiliza. Hivyo uweze kumtamkia kauli mbaya, basi atakuacha na kwenda katika sehemu nyingine ambapo atakuwa wanamtamkia kauli nzuri, na biashara yako itadorora, utaanza kulalamika kwamba haupati wateja. Na tunasema chunga sana maneno na yako. Ndio maana Waswahili wanasema fikiria kabla ya kutenda. Hata Napoleon Hill aliwahi gusia hili akasema, fikiri kabla ya kusema, kwa sababu maneno yako yanaweza kupandikiza mbegu ya mafanikio au Chuki katika fikra za. Kwa hiyo unapokuwa unaongea na mtu, huwa unavaa viatu vyake. Imagine kwamba kama huyu ningekuwa ni mimi, ndiye ninayepokelewa hivi, ndiye ninayeropokewa hivi, ndiye ninayetamkiwa kauli mbaya, ndiye ninayegombezwa, ningekuwa najisikiaje? Sasa hayo hayo yafae yapeleke kwa mteja ambaye unakuwa unamhudumia. Kwa hiyo kama muuzaji bora kuwahi kutokea, basi unatakiwa kuwa na kauli nzuri, kauli ambayo itamfanya mteja ambaye anakusikiliza hata kama hatuweza kununua siku hiyo, basi aweze kurudi kwa sababu ya yale mema na mazuri ambayo ameweza kuyapata kwako. Na katika hili pia tunasema kwamba kwa washindani wako, watu ambao mnauza bidhaa zinazofanana, hata wao usiongelee vibaya. Mteja amekuja kwako, umemhudumia, anahitaji labda kama ni friji, kama ni blender, kama ni nguo za ndani, kama ni mapambo, kama ni vitabu, ni nini, basi akakwambia mbona kuna mtu fulani huwa ananiuzia kwa bei hii yako kidogo naona imepanda. Usimsemee vibaya yule mtu mwingine, yule mshindani wako. Badala yake mwambie mteja wako kwamba ni kweli bwana fulani anauza bidhaa hizo, lakini natamani uweze kupata ofa nzuri siku ya leo. Na ndio maana nakwambia ofa ambayo nitakupata, ndio maana nakwambia thamani ambayo nitakupata. Mweleze ile adhi ambayo ataweza kuipata kutokana na kuweza kutumia biashara yako. Mwambie ni kwa namna gani atajisikia imara, atakuwa na atajiamini pale ambapo atatumia bidhaa za ndani ambazo unakuwa unaziuza. Mwambie ni kwa namna gani nyumba yake itaonekana safi, kutokana na nadhifu kwa mapambo ambayo atakuwa ameweka kutoka kwenye biashara yako. Unaona? Kwa hiyo ukiweza kumweleza hivyo, angalau ataona kwamba wewe unathamini hata watu ambao unafanya nao. Kumbuka, kwenye mauzo kila kitu kinahesabika mbele ya mteja. Upe breki mdomo, hakika watashawishika wengi kuweza kununua kwako. Hatua za kuchukua leo, jifanyie tathmini kwa wateja angalau 100 ambao umewauzia siku za karibuni, alafu nenda kwa wateja 100 wengine ambao unaanza kuwahudumia kuanzia leo. Tafakari hili juu ya kauli ambayo unakuwa unazungumza nao. Kwa walionunua, jiulize kama umefanya uchukue hatua ya kuboresha katika mauzo yako. Kuwa na kauli nzuri. Mteja ni kama mpenzi. Mpenzi anahitaji kauli nzuri, anahitaji kubembelezwa, anahitaji kufanya ajisikie vizuri ili ajione yuko sehemu salama, yuko katika eneo zuri ambalo atapata kile ambacho anakuwa anakihitaji. Mfanye mteja aone apotezi pesa kuwa kwako. Mfanye mteja aone kama apotezi muda kuweza kuongea na wewe. Hiyo ndiyo huduma nzuri ambayo tunakuwa tunahitaji kuisikia kutoka kwetu wauzaji bora kuwahi kutokea. Je, ni kauli ipi ambayo uliwahi kuongea kwa mteja akashindwa kununua kwako? Ili swali la kuendelea kujiuliza na kuweza kuifanyia kazi. Kama kuna mteja uliwahi kumuuzi, basi rekebisha haya makosa. Wateja wanaokuja kesho wahudumie vizuri. Tuwasiliane 0767702659, 0767702659. Mimi ni Lackius Robert. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.